Habari za leo wapendwa, Rack Auto inakuonyesha namna gani unazoweza kupima diagnosis machine, na hapa tupo katika gari aina ya Nissan Maxima kama mnavyoiona. Okay, automatic gear sawa. Tuko tunapima engine code, error code kama zinavyoonekana kwenye diagnosis machine. Kuna kodi ya exhaust kama mnavyoiona, solenoid valve circuit bank 1 hapa katika engine check. Lakini tukija kwenye tulivyoipima automatic, okay, gari yote, maana kugundua matatizo ambayo yaliyopo katika gari. Kwenye engine check kuna matatizo matatu ambayo yamejitokeza fault, lakini transmission kwa maana ya gearbox kuna fault tatu, lakini pia BCM fault tatu kwa maana body control module, lakini heavy HVAC pia kuna fault moja, lakini pia IPDM pia kuna fault nne. Kwa hiyo tukaone katika gearbox ama transmission fault tatu zilizo detect ni aina gani za fault, sawa? Okay, twende ukajionee mwenyewe kwamba uone gari yako ina shida gani katika mfumo wa gearbox in case of electronic. Kwenye gearbox kuna kodi tatu ambayo kodi ya kwanza inasema vehicle speed signal. Hii ni vehicle speed, okay. Lakini pia kuna up and down shift switch, okay. Lakini pia kuna shida ya transmission control module. Ina maana hizi zimeweka na either ikawa ni history past ambazo zimepita, kwa hiyo tuta clear then tutaangalia kama zitarudi tena, ina maana tutaenda kudili na kitu ambacho kimerejea tena kwa mara ya pili, okay. Okay. Hapo tupo katika transmission, sawa. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya sasa hivi tunaenda kusave all data tukianzia katika engine check, okay. Tunaenda kusave kwenye engine check. Hii ni Nissan Maxima automatic gear, okay, left hand, automatic gear left hand, okay. Hapo sasa hivi tunaenda kusave data yetu ili hata baadaye ikijirudia tujue kwamba ni data gani ambayo imejirudia, sawa. Tunaenda kuisave data, save data kama mnavyoona hapo, okay. Tunaenda kuandika file name tunalotaka, okay. Tunasema Nissan, okay, sorry, Nissan Maxima. Okay, information file not important but hapa tunaweza kusema engine check, engine check, engine, oh sorry, engine check fault, engine check fault, okay. Hapo kwenye engine check fault ambayo ni information tunaenda kuisave na hii tunaenda kuikuta katika file. Baada ya kuisave save successful, tunaifungua tunaenda kuikuta kwenye file kama mnavyoiona Nissan, okay, na kodi kama zinavyoonyesha valves, okay, Nissan Maxima report, okay. Kwa hiyo hii haina tab, sawa. Okay, baada ya hapo ina maana tunachofuata sasa hivi tunakwenda ku clear error code ambazo zimedetect kwenye gari yetu, sawa. Mpendwa customer, gari inaweza isiwashe engine check lakini ina matatizo mengi. Kwa mfano, hii gari haiwashi engine check. Umeona kama unavyoiona hii gari hapo nimeiwasha, lakini hakuna engine check yoyote inayo detect kwamba inaonesha error, shida yoyote kwenye engine. Lakini unapopima inakuambia kwamba tatizo linaanza kidogo kidogo mpaka likifikia hatua la kuwasha engine check, maana yake ni kwamba tatizo limeshakuwa chronic, kwa hiyo limeshajitokeza sasa.
Kwa nje, maanake limeanza ndani kwa ndani mpaka limeshindwa kuvumilia na shida ikawa inazidi kuongezeka, ikawa limejitokeza kwa nje. Kwa hiyo hapa unavyoona tumeiwasha, hakuna light yoyote ya signal ama engine check kuonesha kwamba kuna shida, lakini baada ya kuweka diagnosis na ndio tukagundua kwamba gari yetu ina shida. Kwa hiyo unaweza ukatembelea gari ukahisi kwamba haina shida kwa sababu haijawaka engine check yoyote, na hii kwa sababu tulio wengi ama customer walio wengi hawana utaratibu wa kucheki gari zao, kwa maana ya kwamba diagnosis check up, kama vile wanavyobadilisha oil filter, wanavyobadilisha maybe oil engine, oil transmission, sawa. Okay. Kwa maana gani sasa? Hii inamaanisha kwamba diagnosis check up inahitajika kufanyiwa ndani kila baada ya muda, sio tu inapowaka taa au inapowaka light engine check au ABS check light or airbag light, maybe transmission light, maybe okay, other light, airbag and so. Lakini unapofanya check up unagundua mapema kabla tatizo halijakuwa kubwa, unaweza ukasolve, sawa. Baada ya kufanya check up ndio unagundua kumbe gari yangu ina tatizo fulani, ingawaje haijaonesha taa yoyote katika engine check. So kwa hiyo haya matatizo yanatokea kwenye gari na tunatakiwa kuwa makini zaidi kwa sababu gari inahitaji service, na moja kati ya service ya gari ni kuhakikisha mfumo wa umeme uko sawa, electronic system iko sawa. Na utajuaje mfumo wa umeme uko sawa? Mbali na kuona taa ambayo imekuonesha ama imedetect katika dashboard light kwamba taa fulani inaonyesha signal fulani katika engine, mfumo wa system wa engine haiko sawa sawa. Maana yake lazima uweke diagnosis, sawa, uweke diagnosis na utambue kwamba hii itakusaidia wewe katika kuwa na usalama wa gari yako. Ukiwa unaendesha unajiamini, kwa sababu unaamini kabisa hakuna shida yoyote ambayo imejitokeza. Okay, kwa hiyo ni lazima kila mmoja customer awe makini katika kufanya service ya diagnosis machine kila baada ya muda, sawa, na sio tu baada ya kuiona light kwenye dashboard imewaka, sawa. Kwa hiyo tujitahidi sana customer kufanya service, okay. Follow account yangu Instagram Rack Autowork, lakini YouTube channel Rack Autowork na Facebook page Rack Autowork kupata update mbalimbali na kujua nini kinachoendelea katika swala la magari, sawa. Leo tupo na Nissan Maxima kama mnavyoiona, hii ni Nissan Maxima, okay. Yeah. Follow katika akaunti zangu zote. Ukienda pale YouTube utakuta Rack Autowork, ukienda Facebook page utakuta Rack Autowork, lakini pia ukienda Instagram andika Rack Autowork utaona posti mbalimbali na update mbalimbali, utajifunza kitu. Lakini pia ukihitaji kufanyiwa diagnosis na Rack Autowork, nipigie kwa namba za simu ambazo ni 0652831408. Namba za simu za Rack Autowork ni 0652831408. Asanteni sana. Sasa kinachofuata baada ya hapo tunazima gari letu, sawa? Tunazima gari letu, tunaweka switch on, okay? Baada ya kuweka switch on, tuna clear error code ambazo zime detect katika engine. Kama ni history, ina maana zitafutika zote, lakini kama kuna moja wapo ambayo itakuwa permanent, basi itabaki. Kwa hiyo tuangalie, tusubirie, tuone, je, ni history ama ni permanent, sawa? Okay, I think error code zimeendelea ku clear zote. Okay. Bado mbili, tunasubiria error code zote zi clear ili tumalize kazi yetu. Umeona kama hapa katika engine pass maana no fault, error code imeondoka. Transmission pass no fault, code imeondoka. Kwa hiyo kumebakia error code mbili ambazo tunazisubiri, sawa. Nissan Maxima, leo niko hapa katika kufanya diagnosis checkup. Nipigie katika namba ambazo nimeshazitaja hapo awali. Okay, kupata check up na kujua gari lako, usalama wa gari yako upoje.